Kwa ndugu zangu wananchi na wafanyabiashara, binafsi nimewiwa sana kuwajenga bodaboda wetu, na niseme yani haya maisha Ludende ni nyumbani. Naomba mtulie kidogo dakika moja. Kwa mimi naomba nitumie mwadharau mwenyekiti wa kijiji kwa heshima na nidhamu alionayo bodaboda. Mimi Ludewa, mimi mwenzenu, mvua ikinyesha, nataka niwaambie tu ukweli, bodaboda wasiwezi kuendesha. Bodaboda wote hapa nimewagusa wote. Nimeamua nimenunua.
Jamani, Vasco anafaa tena, maendeleo mnayoona yanakuja kwa kasi, anafanya vitu kwa vitendo, siyo siasa. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe, tumepewa bati hapa kama bodaboda. Ameguswa sana na vijana wa bodaboda. Tunamshukuru sana, Mungu azidi kumlinda hadi mahali atakaposema sasa basi yatosha, afanye na mwingine. Mungu ambariki sana.
Asante sana bodaboda, Mungu akubariki sana. Basi nashukuru sana. Naomba sasa mzipange hapo. Bado Nathaniel ana neno la kusema.
Zaidi ya kushukuru tu kwa diwani tu kwamba asante kwa kutusaidia sehemu ya kukaa, maana tunachapwa na mvua. Nashukuru sana kwa diwani, sina mengi sana.
Makofi na vigelegele kwa
Lakini ametuma message hapa, anaitwa Peter Komba Mwaluse, anasema anamuunga mkono mheshimiwa diwani kwa tendo alilofanya zuri, na yeye hayupo nyuma yake, atachukua misumari yote ya kuwezekea hizo bati pamoja na mbao za kupiga mle pembeni. Kwa anakuunga mkono kwa maendeleo unayofanya. Vasco Mgimba oye! Asante sana.
Asante. Tukaona haitoshi pia, tukaamua angalau Mheshimiwa Vasco Mgimba aweze kupata supu ya nguvu. Tumeamua kujitolea jogoo awe anamwamsha asubuhi pale. Asante sana mheshimiwa.
Hao wengine wanaokuja kwa sasa hawatakiwi kuja. Mheshimiwa Vasco, kamati ya siasa ya kata imekuahidi, nasema endelea kuchapa kazi, endelea kuchapa kazi na uendelee kuchapa kazi, na muda ukifika utaendelea kuchapa kazi. Kuchapa kazi kifua mbele. Wananchi hao wanataka maendeleo kwa ajili ya maendeleo ya nchi na kwa ajili ya maendeleo ya kila mmoja.
Bati 16 mjengee banda hapo, na banda hilo liwe la kudumu, lakini pia mambo mengine yataenda mfuko huu. Nyinyi hapa akifika mtu mgeni apaki bodaboda hapo, unamwambia hapa ni shilingi 2000 parking. Hiyo inakuwa ni mfuko wa bodaboda. Na habari njema, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa kijiji, namshukuru sana Elias Fwalo alivyofanya kile kikao siku ile na bodaboda, tumia shilingi 20,000 mbao, wana kama 150,000 tena ya akiba, kwa na mfuko mzuri sana. Lakini pia mtendaji amewaambia hivi, hiki kikundi kiende mbele, mpate mkopo ya halmashauri. Na niwape tu shuhuda.
Kwa ajili ya diwani, mtu wa watu, mtu mwenye maono, mtu mwenye ufunuo, basi ni nani? Ni Vasco. Alipewa naye karama hiyo, ni ya mwenyekiti wa chama akienda na maelekezo na usimamizi.
The Green Voice. Yes, we are green.